Refresh.
So Luludiva, once and for all, yeah, kwenye kamera sasa hivi just eka kila kitu sawa, nyosha maelezo. Is it true kwamba you're part of Mavoko kuondoka WCB au ni rumors au ni maneno ambayo yanatengenezwa na watu?
Kuhusu nini?
Or wewe hilo unaweza ukalizungumziaje?
Mimi nadhani wanaongea hivyo ni wachonganishi. Sababu mimi sina guides zozote za kumtoa mtu yoyote sehemu yoyote ambayo yupo, especially kwenye management yake. Kwa sababu mimi mwenyewe pia nina mambo yangu mengi tu na management yangu, kwa nini nimtoe mtu kwenye management yake? Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaongeleka na watu na create, huwezi kumzuia mtu kuongea. Japokuwa hata kama kitu kinakuumiza, lakini kwa sababu huwezi kwenda kwa kila mtu kwamba hii ni 1 2 3, kila mtu anampa sababu zake. Mavoko unaweza kawa labda yuko kimya, yuko na mambo yake, mtu anakuuliza wewe kwa sababu tu labda kaonekana na mimi ndio yuko karibu, labda hana marafiki wengi anaoonekana nao mara kwa mara, ndio maana inaonekana kwa sababu Lulu ndo tunamuona naye wa kubana ni Lulu. Kwa basi sasa asitumie njia ile kunipa kila kitu ambacho kinamuhusu yeye kunitupia mimi, inakuwa ni mbaya zaidi na inanifanya nijisikie vibaya, kwa sababu mimi siwezi kujua wale wanaoambiwa hivyo kwamba huyu mtu ametoka 1 2 3 wana respond vipi au wanafikiria vipi. That's no good. Kwa hiyo mimi nadhani kila kitu ambacho kinamhusu yeye angeulizwa yeye direct, inakuwa ni vizuri zaidi. Hata mashabiki, mtu akitaka kumuuliza kitu Mavoko kinaenda direct kwa Mavoko, anamuuliza Mavoko 1 2 3 4 5 6, kwa sababu Mavoko ana muziki wake, Luludiva ana muziki wake. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kitu, yeye ukimuuliza kitu cha Luludiva atakuwa na majibu? Hawezi. Lakini mimi naweza nikawa namshauri tu labda kama rafiki mambo yake ya mahusiano, na sio kila kitu anaweza kuniambia. Kuna vitu vingine anaviweka private, sivijui. Unaweza kaniambia labda kuna kitu fulani cha Mavoko, unaweza kawa unakijua wewe, mimi asiwe ameniambia, kakifanya siri. Kwa hiyo kila kitu yeye anachokiona kwamba kina kiko sawa, anakuja kuniambia. Ambacho anaona kwamba hakifai kuniambia, hajaniambia. Hajawahi kunigusia vitu vyake ambavyo viko very sensitive.
Yeah.
Yeah.
Lakini hiki hapa ambacho tunaongea sasa hivi ni very sensitive, lakini ni kitu ambacho sio binafsi tena. Kwa sababu it was out there.
Yes.
Wote tuliona nini kilitokea. So I want to know as a friend ulichukua hatua gani au ushauri gani?
As a friend mimi nilimuulizaga that time, ndo kipindi kile akawa na hide, anaingia hapa anatokea hapa. Baadaye alipokuja akawa mwenyewe ameongea. Then nilivyomuuliza nikaona kwamba ni mtu ambaye hataki kukaa na kulidiscuss au kuliongelea hilo swala na wewe. Labda anahisi labda unaweza ukakiongea sehemu nyingine au whatever. So na mimi sio mtu ambaye napenda kupenda kujua sana vitu vya mtu. Na hasa nikiwa nimekusoma kwamba hutaki nivijue vitu vyako. Labda hata mwanaume wangu naweza nikamuuliza mambo yake ofisini, vingine viko private, huwezi kumforce. Rafiki yangu na unamuuliza kitu ambacho kiko sensitive labda cha familia yake, hataki, anakuingiza hapa, anatokea hapa, unamuelewa, kuna body language. Kwa hiyo nilivyomsoma nikaelewa kwamba huyu anamaanisha nini, kwamba hataki labda kuguswa hivyo vitu. So na mimi sikuwa hivyo, na nikaa namuona yuko normal, namuona anatoa nyimbo, ananitumia, na support, nafanya nini, na nina support kwa sababu na yeye ana support kitu changu. Amesupport kazi yangu na ukaribu tuliokuwa nao, ushikaji, ananiandikia nyimbo. Kwa hiyo yeah, so.
Refresh.